Nikasema Mwakilembe nisipompata hewani itakuwaje? Maana Mwakilembe ni mtu mkubwa bwana. Sasa huyu nisipompata hewani huku bushi huku network ya kuotea otea, akasema Mwakilembe huyu itakuwaje nisipompata hewani?
Niambie.
Nimekusikia unasema China amesemaje?
Umeongea wapi China amesema nini?
Kwa hiyo hujazungumza kuhusu China wewe?
Mimi nimesema silaha za China zimeonekana huko. Sijaongea China amesemaje.
Silaha za China zimeonekana wapi Mwakilembe?
Huko Gaza huko.
Gaza. Ndio kuna silaha za China Gaza.
Wanasema hawa jamaa zimeonekana kwa nini ni jeshi la Israeli ndio limetoa hiyo taarifa.
Kwa hiyo Mchina anaisaidia Hamas au?
Wao walivyosema, wao walivyoongea.
Ndo taarifa ambazo unazo.
Ndio taarifa walizoitoa.
Lakini Mwakilembe, China ni taifa la pili.
Ni taifa la
La pili kwa uuzaji wa silaha duniani.
Ndio, na wao wenyewe walisema kuwa sisi tunapouza silaha hatuwapeleki kwenye makundi ya kigaidi. Huwa hatujui zimeendaje.
Walisema kwamba wao hawauzi silaha kwa ajili ya kupeleka kwa makundi ya kigaidi.
Makundi ya kigaidi.
Sasa nikawa nashangaa tena kwamba zimeonekana, lakini China taifa la pili kwa uuzaji wa silaha duniani karibia nadhani kama asilimia 16 hivi. Ni taifa la tatu. Taifa la kwanza ni Marekani, taifa la pili ni Urusi, taifa la tatu ni China. Baada ya hapo ni Umoja wa Ulaya ndio wanaoongoza kwa uuzaji wa silaha duniani. Kwa hiyo kama zimeonekana kule Mashariki ya Kati, basi ni katika mazingira hayo kwamba waliuza silaha huko. Umesikia kuna kiongozi mkubwa ameuawa, umesikia hiyo?
Nimesikia watu wa nani anaitwa nani yule bwana Arioli sijui Arioli.
Nani amemuua?
Wanasema ni drone ya Israeli.
Kwa nini wamemuua?
Ni katika kulipiza na mashambulizi hayo kuendelea, kwa sababu sasa ukiua, na kuna neno moja tunasemaga, utampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa ukiua kiongozi nani atabaki?
Lakini wamesema kwamba wao ukimuua kiongozi mmoja wapo viongozi zaidi ya milioni 1. Au hujasikia hiyo kauli Mwakilembe?
Hiyo nimeisikia sasa. Hizi ni baada ya
Wewe mwalimu?
Biden mwenyewe ameshangazwa sana na kauli za Hamas kuwa majamaa yani ndio imewapa morali ya kupigana.
Wamesema ukiwa kiongozi mmoja umeua wako viongozi milioni 1. Kwa hiyo swala la kiongozi wao kuuawa, wao hawaoni kama ni kitu cha ajabu. Wao wanaona ni jambo la kishujaa kama alivyokufa Kasimu Suleiman. Kasimu Suleiman alivyokufa watu wengi hawakulia sana, ila waliandamana sana na kuhuzunika. Walimchukulia Kasimu Suleiman kama ni Mungu wao kwamba amekufa kishujaa. Ndio maana wamekufa, ndio maana alizikwa mno. Na siku ya msiba wake walikufa watu wengine 150 kwa kukanyagana. Huyo ni Kasimu Suleiman. Wanasema alifanya operation ya 51, kiboko ya Marekani, aliwasumbua sana wa Marekani, aliua wengi sana wa Marekani. Angekuwepo yule leo hii ninavyozungumza na wewe, Mwakilembe nani Israel angepata shida sana. Angekuwepo Kasimu Suleiman angepata kipigo ambacho sio cha kawaida. Nadhani mpaka sasa hivi wangeomba mazungumzo, maana yule ndo alikuwa ndo mastermind, ndo engineer. Kasimu Suleiman alikuwepo kipindi cha mapinduzi ya Irani mwaka 1979. Yeye ndo mastermind na yeye ndo msimamizi wa vikundi vyote Mashariki ya Kati. Yeye ndo alikuwa msimamizi Yemeni, Islamic Jihad huko, hawa Wahuthi, hawa Hezbollah, hawa Mujahidina, makundi yote 12 Mashariki ya Kati yalikuwa yako chini ya mtaalamu Kasimu Suleiman, ambaye alivyokufa watu kwenda kumzika walikufa kwa kukanyagana watu 150. Hawachukulii kama ni ujinga, isipokuwa ni kama Mungu wao wanamwabudu. Umesikia juzi kilichotokea sasa Mwakilembe? Siku wanaadhimisha siku miaka 2 tangu afe kiongozi wao Kasim Suleiman. Umesikia kilichotokea hapo Iraki? Mwakilembe uko wapi tena ndugu yangu?
Sasa si ndio ni juzi?
Sasa wewe ndo nakutegemea tena na wewe, mimi niko vijijini, niko shambani tena. Ah, Mwakilembe bwana.
Unaweza ukawa shambani wewe mpaka shangazi ana taarifa yuko shambani. Namsikia huko anasindikizia tunakiepika. Poa kali Mungu huyo.
Ehe. Kumbe umefuatilia ile.
Ile nimeimaliza yote, nimeisikiliza yote mpaka mwisho.
Niko na shangazi yangu pale mwana historia. Alikuwa ananiambia Waandali pia ni watu namna hiyo, mambo ya ardhi. Anasema Wayahudi ni kama Waandali. Unampa ardhi baadaye anakuua wewe mwenye ardhi. Shangazi yangu ni mwanahistoria. Mwakilembe, baada ya maadhimisho ya miaka miwili tangu afe Kasimu Sulemani, kiboko ya siasa za Marekani Mashariki ya Kati, nikufahamishe tu ya kwamba Iraki walikufa watu 100. Bomu limelipuliwa hilo. Watu 100 bomu limelipuliwa Mwakilembe, watu 100. Na wengine wengi wamebaki kama majeruhi. Watu 100 wamekufa.
Na bomu linadaiwa kulipuliwa na nani?
Ah, bomu lile, unajua kuna makundi pia yako ndani ya Iraki. Nafahamu kwamba Iraki ni failed state, taifa ambalo limefeli. Kwa hiyo kila mtu ana utawala binafsi. Lakini pia wanasema ni kama vile ni baadhi ya siasa za Israeli, kwamba Israeli huenda akawa amehusika katika mashambulizi yale, lakini japo sio moja kwa moja, lakini makundi ya kujitoa mwanga ambao wamejitoa mwanga katika msiba wa Kasimu Sulemani katika maadhimisho ya miaka miwili tangu afe Kasimu Sulemani, basi watu 100 Mwakilembe wameuawa ndani ya siku moja hapo nchini Iraki. Hiyo ni moja pia tukio kubwa sana ambalo limeushangaza ulimwengu. Kubwa lingine ni kiongozi kwa kiongozi huyu wa nani huyu? Kiongozi wao ambaye ndo alikuwa anasema huyu kiongozi ndo alikuwa na engineer, ndo msimamizi mkubwa na mtoa mwongozo juu ya mateka, mateka wapi waachiwe, mateka wapi wasiachiwe. Na huyu ndo amesababisha pakubwa sana swala zima la Hamasi kuingia katika mazungumzo na Israeli. Sababu Israeli, Mwakilembe, hawataki mazungumzo. Na huyu ndio mastermind ambaye amekuwa akizunguka Uturuki, amekuwa akienda Lebanon, amekuwa akienda Syria, amekuwa akienda mpaka Misri, amekuwa akienda maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta namna gani ya kuweza kuwasaidia Hamas ama namna gani. Ndo alikuwa anapanga njama. Ndo mpanga mipango yote ambayo imekuwa ikifanyika ndani ya Gaza. Huyu yupo chini ya Ismail Haniyeh. Sasa kwa bahati mbaya sana, kama tulivyoambia, Wayahudi hawa si waangalieni hivyo hivyo, lakini mipango yao inatisha, mipango yao sio ya kawaida. Hawa ni mashetani, kuweni makini. Visasi vyao huwa mara nyingi vinashangaza sana, na wapo kila mahali duniani, japo watu wanasema hapana, haiwezekani, sio kweli. Tukasema Wayahudi wapo kila mahala duniani, na siasa zao ni chafu na ni wauaji wakubwa na ni watu wa kisasi, na huwa hawasamehe hata siku moja. Kumbuka kauli ambayo ilizungumza Benjamin Netanyahu, anasema kwamba tutahakikisha Hamas inaondoka Gaza. Umesikia mpango wa Israeli, Mwakilembe? Umesikia mpango wa Israeli?
Wana mpango gani?
Ah, Mwakilembe, hujasikia mpango wa Israeli na wewe Mwakilembe?
Niambie mpango gani?
Mpango wa Israeli ni kuwatoa Palestina kuwapeleka Kongo. Haki ya Mungu, mambo nimekuwa ni magumu duniani Mwakilembe.
Kwa hiyo Wapalestina watoke kule waje Kongo.
No, mpango wa Israeli ni kuwatoa Palestina pale Gaza na kuwapeleka Kongo.
Yaani unanishangaza, inabidi nianze kuhoji maswali sasa.
Na kushangazaje cha Mwakilembe?
Sasa
Mpango uliopo sasa ambao unasukwa Marekani, Israeli na Umoja wa Ulaya ni kuwapunguza watu pale Gaza na kuwapeleka Kongo.
sawa sawa, ni kwao, Kongo ni kwao.
Kongo. Ah, unasema Kongo ni kwao wakina na Palestina?
No, wanini? Wapalestina ndio.
Kongo sio kwao, lakini si wanawatoa pale Gaza na kuwapeleka Kongo. Kule kuna vita Gaza, au uelewi?
Vipo vita ni kweli.
Gaza kuna vita Mwakilembe. Kwa mpango uliopo ambao umefichwa, Ni Israel wanataka kuwapeleka Wapalestina waende wakaishi Kongo, sababu Israel pale pale Gaza kuna machafuko, kuna vita, hakuna amani. Wale wakimbizi wataenda wapi Mwakilembe? Kwa mpango uliopo, vita vikiendelea hivi, inabidi watu waondoke pale wapelekwe Kongo. Ah. Ndivyo au ndo unataka kusemaje? Kuamini ni kuamini.
Kuamini nini? Kuamini hivyo.
E, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwakilembe, ndo taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi. Na umesikia kauli ambayo amezungumza Netanyahu. Mwaka mzima ni mwaka wa vita huu. Huu mwaka mzima ni mwaka wa vita, Mwakilembe.
Nimesikia na wazee wa Gaza na wao wamesema mpaka hapa tulipopigana hii ni asilimia 14
Ya nini?
Ya mapigano.
Asilimia 10 na
14, yaani wazee wa Gaza wanakuambia tumepigana mpaka hapa tulipofika.
Kwa hiyo Hamas bado wanataka vita.
Wamesema yaani tumepigana kwa asilimia
Yaani Hamas bado wanataka vita. Yaani mambo yote unajua Gaza imepigwa asilimia 70.
Ndio hivyo, lakini wao wanakuambia tumepigana.
Ah, unafahamu kwamba Gaza imechakazwa kwa asilimia 70 haifai.
Ninajua.
Hasa maana yake ni kwamba hakuna eneo la kukanyaga Gaza. Kwa hiyo Mwakilembe, sasa itakuwaje kama ndio hivyo hali imekuwa hivyo? Itakuwaje sasa?
Kwa sababu hata mkuu wa nini wa nani amesema, yani walijua hawa Waisraeli wamewavunja nguvu, lakini hasa hii waliowatumia zawadi ya mwaka mpya juzi imewashangaza Israeli.
Yaani kwamba Hamas walitoa zawadi ya mwaka mpya kwa Israeli.
Kwa Israeli wakarusha zile nini zile zinaitwa M90 rocket.
Zilienda wapi hizo?
Niliona hapo Tel Aviv.
Lakini Mwakilembe, Tel Aviv si ndio mji unaolindwa zaidi au nimechanganya mafaili?
Ndio hapo watu wakawa wanajiuliza, wakajua labda haya ndio Tanzania ilikuwa tunasherehekea mwaka mpya.
Oh.